E, alipatikana lakini hali yake sio mzuri vile. Dakika moja tu na kuongelesha.
Hello ma'am.
Poa.
Waje?
Niko poa nashukuru.
Nilikuwa nasemaje?
Haki kenye nilifanya nikuite hapa, ile hosi yenye tulipeleka Annabel, sina amani naye. Kama ni Hilda ndiye alikuwa namtafuta na ufia anaweza jua hiyo hosi namfuatilia tena, simtafute hosi ingine.
Sasa ma'am, kama umesema unataka tumubadilishe, mimi sina issue, sina shida.
'Cause kuna hospitali ingine hapa karibu inajiita Tender Care. It's one of the best.
Ma'am, hiyo isikupe stress.
Naam.
Kama umesema unataka Annabel abadilishwe hosi ingine, unajua mama, napenda Annabel na roho yangu yote, naweza fanya anything because napenda Annabel sana.
Yeah, sasa I think kama ni transfer tunaifaa tufanye haraka iwezekanavyo. 'Cause hapo sina amani naye kabisa.
Ni leo. Apigwe transfer saa hii saa hii kwanza.
Eh, tumtoe.
Tumtoe saa hii kama unagezi Hilda. Pia mimi yule msichana simtrust,
Ni yeye ndiye amechangia hii yote.
ni venye hatuna evidence, ni ile wanasemanga unaweza jua mtu amekuiba, lakini huwezi jua mahali ameficha hiyo kitu.
Tutajua tu ni nani amechangia hii.
Wache tu take time yetu. Anyway, ma'am, masaa inasonga.
Naam.
Sasa tufanye hivi basi, tumubadilishe saa hii, at least roho yako itulie. Kuko na stress pia mimi nakuwa na stress.
Sawa sawa, nitashukuru. Basi tuone venye anatolewa huko arudishwe hapa karibu.
Sawa mama, nakuomba niruhusu niende basi nimshughulikie, tuone venye atabadilishia.
Sawa sawa, fika salama. Ukirudi unipigie nije huko.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Poa sana.
Haya, nimeshukuru.